Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Nilishajua mienendo yako tusingewezana, kumbe na kunywa maji ya moto na mibaro mtoto kwangu changamoto.
We. Hey. Ai.
Waliposema ufai, nilijipa moyoni ya walimwengu, bireke bizende bindi biroza, hata lonya lina labda thamani.
Wee. Hey.
When
Eh, bana sawa, ngoma inaitwa Basi Nenda ya kwake Mo Music, ngoma ambayo kama vile ambavyo nimeweza kuintroduce mwanzoni kwamba ni miongoni mwa ngoma ambazo zimempa heshima kubwa sana mtu mzima Mo Music Mo, na so leo tupo naye hapa na tutapiga naye story kufahamu vitu kadha wa kadha kuhusiana na mziki wake ambao umekuwa anafanya nao, ana ngoma zake nyingi ambazo zinafanya vizuri Eva, umeona kuna Sunday hapo 2020 aliweza kutublaze nazo, nadhani zote ni kali na zimefanya vizuri kinoma noma. Mo Music.
Niambie mwanangu.
Bana fresh eh?
Fresh, nashukuru bana, sasa hatari sana, nashukuru sana mwanangu.
Bana welcome Zenj FM. Okay, welcome.
Yeah.
Lakini mimi ningependa kufahamu bana hii ngoma ya Basi Nenda. I say, sijui ni kitu gani ambacho uliwaza. Idea ya hii ngoma ni mpaka kuweza kuichora ile situation nzima mpaka imekamilika na kuweza kutoka.
Kwanza siku na rekodi ndo ilikuwa siku ya mwisho mimi kueni kwa sema na sitaki mziki.
Ih!
Of course.
Eh bana.
Kwa hiyo niliimba kwenye feeling ambayo maybe ndo ilikuwa ni feeling ambayo producer wangu Lollipop ambaye si ni Goodra Gosbert maybe aliona kwamba sasa hivi huyu sasa hivi ndo na feeling.
Mm. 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 Mm.
Kwa nafikiri zilikuwa ni feelings za watu wote wawili, mimi na mshikaji wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuliandika nyimbo kwenye situation hivyo na kupitia struggle za mziki kwa kipindi kirefu unajua.
Mm.
Kwa hiyo hata kutoka kwake hii nyimbo mimi sikujua hata kama imeondoka mimi.
Eh bana.
Yeah, of course.
So wakati unafanya hii haukutegemea kwamba inaweza ikawa na ukubwa huu ambao umejitokeza sasa hivi?
Hapana, kwa sababu mimi nilikuwa sifanyi mziki kwa nilikuwa nafanya mziki kwa leisure.
Okay.
Yaani nilikuwa chuo, of course ilikuwa mwaka wa pili.
Mm.
Kwa hiyo hata nyimbo inatoka, ilitoka tu mimi naambiwa mwanangu, mbona ngoma iko hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nategemea kurecord, kurecord, kurecord.
Okay.
Ila kwenye ile studio nilikuwa nategemea hii ndio nyimbo ambayo kama imekuwa situation hivyo za kutokurekodi vizuri afu mitikasi imekuwa mingi kwamba itakuwa ndio sitarudi tena pale.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mshikaji akanitight pale pale, nikaona hizo feeling, kwa hiyo nikajaza.
Okay. Mm. So ngoma ilikuwa ina changamoto kinoma hii.
Sio kiivo sana kwa sababu ilikuwa na maandalizi sometimes, lakini nafikiri ni mazuri.
Okay. Okay. Sawa, lakini ugumu wa artist wengi yani baada ya kupeleka ngoma kuwa kubwa zaidi, yani wanaanza kufikiria sasa, I say, nifanye nini hapa ili nizidi kuwaaminisha fans wangu kwamba I say nizidi kufanya yani create idea nzuri zaidi.
Yeah. Na
So ugumu ulikuwepo wapi katika kuhakikisha kwamba baada ya Basi Nenda ngoma ambayo inafuata na kuwa kubwa zaidi ya Basi Nenda?
kwanza ilipo Basi Nenda nilizunguka almost nchi nzima.
Mm.
Umeona shows zilikuwa nyingi.
Mm.
Alafu ukizingatia bado niko shule, kwa hiyo maana kulikuwa ni namna kubalance.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Basi Nenda ilipokuja kuisha wakati wake, sikuwa na time kabisa kwamba naingia studio na record na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mgumu tena kuanza kutafuta ngoma nyingine ya kuweza kuipandishia pale ili kuaminisha watu.
Mm. Mm.
Bad enough nikachia double release ya Simama na Almasi.
Mm. Mm.
Alafu zote zikafeli.
Mm.
Kwa hiyo kuna washikaji wengine hapo walikatika kwamba nimefeli.
Mm. Mm.
Kuna washikaji ambao nilibaki nao na vitu kama hizo, lakini Mungu saidia nikaja kurudi na Nitazoea.
Mm. Mm.
Kwa hapo ndo nikaanza kuaminisha wabongo kuanzia hapo Nitazoea, Skendo, Bajaji na nyingine zote hizo.
Mm. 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 Ah, I say, yani unataja ngoma noma sana, lakini kwenye mazoea sisi fans wako ambao walikuwa tukikufuatilia kipindi kile tuliona kama mazoea umeileta audio kama haukuiamini hivi.
Yeah.
Ulikaa yani kidogo baadaye ndo ukaja kutubless na video. Ni kweli kwamba ulileta sokoni haukuamini kwanza kama inaweza ikafanya vizuri kama ya Basi Nenda?
Kwanza inakupa exclusive, sio?
Mhm.
Kwamba si, nilikuwa hapo nikirecord audio mkoani Mwanza and then nazituma kwenye management da.
Mm.
Kwa hiyo huku kulikuwa na vikwazo wa baadhi ya tunaita machawa kwamba hawataki tena niendelee kwenda kuaminisha bosi kwamba na uwezo huu na huu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipoituma Nitazoea nilituma kama demo.
Mm.
Kwa hiyo machawa alikataa, lakini kwa sababu manager anaelewa uwezo wangu akaniambia chukua flight kesho njoo Dar.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaanza kufanya utaratibu wa kuirecord.
Mm.
Sio? Kwa hiyo ilirekodiwa na yenyewe kwenye misukosuko hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutoka ile saa nikaona sitaki kutulia. Kwa hiyo ikabidi nianze kushinda sana studio.
Mm. Mm.
Yeah. Ndo nikaileta Skendo, though ilikosa video na nini ya sure.
Eh. Airtime kidogo. Ah, video, okay, yeah. Okay.
Sawa, ebane, kwa kile ambacho napiga na story hapa, nayo pia kama utakuwa na swali ambayo unatusikiliza, fursa utakuwa nayo kupitia 0715968968. Umeona, so comment yako pia nitaipitia hapo, alafu Mo Music pia atakujibu kwa jambo ambalo utakuwa ungependa kumuuliza. Nipo naye kijana huyu kutoka Rock City Mwanza, si ndio?
Yeah.
Lakini artist wa Mwanza bana, watu wengi wanasema kwamba muna vipaji, mnakuja mjini vizuri, lakini muendelezo kama unakuwa unakata katikati, wakina Search na sijui Baraka, yani kama kuna katikati mnapwaya hivi, so hatujafahamu shida inakuwa ni nini.
Sasa nikukatisha, mimi ni msanii wa Tanzania lakini originate yangu ni Mwanza, sio?
Okay.
Lakini kama umesema sisi tuko blessed sana, kumepewa vipaji vikubwa, lakini tu ni ile kwamba kasumba ya watu, kwa sababu unakuta unaona kama Baraka the Prince ni mtu ambaye yuko straight, ni mtu ambaye hawezi kuficha chake ambacho kama mmekosea mmekosea. Alafu unakuta unapokuwa kwenye mastudio vitu vinavyotokea huko studioni, unakuta presenter naye anakuwa kwenye studio. Kwa hiyo inawezekana attitude mnazozifanya pale, either alifanya mmoja inaenda kwenye redio, kwenye kituo cha redio maybe. Stories zinaanza kuzagaa bana, mshikaji wa kule inakuwa hivyo. Kwa hiyo inachukuliwa ni kama kasumba ya watu wote wa Mwanza. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni moja, lakini pili management zinazokuja kuwachukua watu wenye vipaji kutoka huko. Uelewa wa artist ambao wanatoka Rock City mwanzo haikuwa hivyo. Lakini kutoka kwenye mikono kuanzia kwa kwangu kuja kwa Baraka, nafikiri kwenda mbele huko imekuwa ni tofauti na jinsi watu walivyokuwa wanafikiri.
E bana, sawa. Kuna siku tulikaa maskani hivi ikapigwa Sunday pale.
Yeah.
Watu wakanauliza huyu nani? Wakauliza Mo Music, akasema artist wengi wana yani hawafanyi vizuri kutokana na kama wanajiswitch katika mziki wa aina nyingine, yani tofauti wa ule wa mwanzo ambao ilikuwa tumesha kuaminini kwamba I say Mo Music akikaa kwenye zuku humu anapiga noma sana, lakini sasa hivi kama amejiswitch katika mabenga, muziki ya kuchezeka hivi, so kama kitu ambacho kinafanya watu wasizipokee vizuri kazi zenu.
Unajua mtu anashindwa kuelewa kwamba mziki unaenda na trending. Japo mimi sifuati hiyo trend. Leo mimi nikiimba taarab nafikiri nitakuwa nimeongeza watu 10 ambao wanapenda taarab wakanipenda mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba ule mziki niloufanya nafikiri nikwambie ni moja kati ya nyimbo ambayo nikifanya show ndio inakuwa na vibe kuliko ninavyofikiri Sunny Day. Na sikuifanyia Bongo, nilifanyia Zambia. Sema video yake ndio nilifanyia huko.
Okay.
Kwa hiyo na kama unaona kati ya nyimbo ambayo nilipata media tour kubwa kuliko inawezekana nyimbo zangu zote ni Sunny Day. Kwa sababu ya mapokezi yake ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikuwa ni tofauti na yule Mo Music ambao umemzoea.
Sawa, okay. Okay, yeah.
Japokuwa sio kwamba ameupoteza uhalisia wake, hapana, tunajaribu kuswitch, usiwe yule yule. Ukiangalia artist wengi ambao walipotea sana waliimba the same kama leli tu. Lakini unatakiwa uwe na path tofauti kuonesha watu na kipaji kikubwa.
Okay. Sawa, nataka tuzungumzie game ya Bongo Flava sasa hivi, Mo Music. Wewe ni kidogo artist ambaye umeanza kitambo kufanya game ya Bongo Flava. So far sasa hivi unaionaje yani Bongo Flava, the way vile ambavyo artist wenyewe wanaiendesha show, jinsi ambavyo zinazaliwa, vitu kama hizo yani?
Mimi nafikiri sasa hivi muziki umekuwa mkubwa sana. Japo inaweza kuwa sio mkubwa kwa jinsi tafakari inavyokuwa kubwa. Kwa sababu hata nikwambie ukubwa gani, kwa sababu nimekuja hata Zanzibar hapa, sikuwahi kutegemea kutakuwa na artist wapya kama kina Big Mami. Sikuwahi kutafikiria kutakuja kuzaliwa kina Mario. Umeelewa? Lakini social networks ndio imefanya huu muziki pia kwenda mileage kubwa, kwa sababu sisi wa Bongo naweza kusema sijui ni tunapenda umbea mwingi, hizi skendo skendo na nini.
Okay.
Lakini hiyo ndio imeleta kuwa kama pilipili kwenye game pia. Kwa sababu imeleta kufanya watu kuweza yani hata kuupiku muziki wa Kenya, kuupiku muziki wa East Africa, na jango la Sahara.
West Africa, yeah, sure.
Kwa hiyo sisi ni moja kati ya muziki wetu una lead. Lakini tu kitu ambacho kinachokiona kimekosa nani kidogo ni issue ya kufikiria viewers ndio muziki mzuri. Unakuta kuna watu hata hapa Zanzibar wanaimba muziki mzuri kinoma.
Yeah, sure.
Lakini anakata tamaa baada ya kuona watu fulani ambao wapo kwenye link fulani, anapoanza kusema kwamba mimi na viewers, watu kuanza kushindana viewers wa YouTube. Wakati huwezi kusikia Burna Boy au Davido ameposti anazungumza mambo ya viewers na nini. Kwa hiyo hiyo kasumba nafikiri kipindi sisi tunaanza sikuwa hata hizo mambo ya viewers hayakuwepo. Umeona? Kwa sababu mimi ningekatia tamaa na viewers nisingeendelea, kwa sababu nyimbo yangu ya Basi Nenda na Nitazoea zilikuwa na viewers zaidi ya milioni. Baada ya kukinzana na management zikaondolewa kwenye. Kwa hiyo ningesema kwamba sianzi upya kwa sababu naogopa viewers wangu wale wengine wameondoka, nisingeenda kusurvive. Kwa hiyo nawaambia tu new generation Kwamba mziki sio viewers. Mziki mzuri upo na still unaendelea kuwepo. Kwa hiyo game iko vizuri, challenge competition ni kubwa hivyo.
Okay, sawa. Hapo umeweza kusema kitu katikati hapo nimekinote, na ni kwa sababu tu nimetembelea katika YouTube kule natafuta Basi Nenda niangalie ina viewers wangapi, lakini sioni ikiwepo katika akaunti yako ya YouTube. Nadhani nyimbo ambayo ipo katika akaunti yako ya YouTube ya kwanza kuiupload ni Bajaji ambayo umefanya na Roma, si ndio?
Yeah.
Why hazipo zile hapo? Kama umegusia kidogo, so tunataka kidogo ufafanuzi hapo.
Yeah. Akaunti yangu mimi nilikuwa na akaunti ile, siwezi kusema ilikuwa, sasa hivi ni ya nani. Umeona hiyo akaunti ambayo nilikuwa nayo ya kwangu, anayo artist mmoja sasa hivi, siwezi kumsema, lakini sio Bongo Flava.
Okay.
Kwa hiyo mi baada ya kutoka kwenye management ili ule ilikuwa ni kama sintofahamu, kwa hiyo ilibidi ili kuondolewa CV kwamba kwa sababu unapotaka kufanya CV kazi na mtu anaangalia pia viewers wako. Kwa hiyo zikaondolewa zote zile ambazo zilikuwa, Basi Nenda ilikuwa na viewers milioni 1.5.
Okay.
Nafikiri ilikuwa ni moja kati ya artist miaka 5 nyuma ambaye ana uwezo wa kufikisha 1 million viewers. Kwa hiyo zilivyoondolewa zile, the same ilivyokuja na kwa Baraka the Prince pia. Umeona, ukiangalia nyimbo yake ya kuuza kwanza kwa zote ziliondolewa nazo pia.
Sure.
Kwa hiyo ina maana nilitolewa mabawa, sio? Kwa hiyo zilivyotoka mbawa ikabidi nikasema siwezi kuanzisha vita na management ile. Sio dhambi kuanza upya. Kwa hiyo nimeanza upya na ukurasa mpya kwa sababu sikunyang'anywa sauti. Mimi nafikiri zitakuja tu zingine.
Yeah, sure.
Yeah.
Bana, game kuhamia katika social network inakupa ugumu wote?
Hapana. Mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu kipindi social networks inakuja sikuwa nimekufa. Ilipokuja ilinikuta na mimi nipo. Kwa hiyo ilipokuja imenikuta nimeanza nayo. Ningekuwa nimefumba macho haipo alafu nikaja kufumbua si nisingekuwa na taaluma nayo. Ndio maana huwezi kuacha kukuta nyimbo yangu. Mimi sasa hivi nategemea of course hela zingine kupitia social networks, Audiomack, YouTube, Deezer na sehemu zingine, Mdundo, Mkito na sehemu zingine kama hizo. Kwa hiyo ina maana kuja kwa social networks kumesaidia pia kwa artist kuweza kunufaika na mziki wake.
Okay.
Yeah.
Sawa, ipo hivyo, lakini wakati mnaanza game bana, Mo Music hakukuwa, yani ilikuwa ipo, lakini sasa hivi nadhani ndio imekithiri sana. Yani ukitaka fans wakupokee kwa haraka zaidi lazima uwepo katika record label. Umeona eh? Kwa jinsi ambavyo wewe unaona sasa hivi game ambavyo inaenda, wasanii ambao walikuwa zamani ilikuwa katika list A kabisa mupo, yani mkitoa ngoma basi inakuwa ni top ngoma, lakini imekuwa tofauti sasa hivi. Yani sasa hivi hili artist awe top basi lazima awe katika record label fulani, yani kuwe na boost ya record label fulani, viewers wengi, trending na vitu vingine kaa hizo. Kwa upande wako ambavyo unaona, yani kuto kukosa maybe kuwepo katika label kubwa, sababu ya kufanya ngoma zako sasa hivi haziwi trending namba 1, viewers milioni huko vipi?
Labda nikwambie kitu. Mimi siangalii kuwa trending. Naangalia mimi napata mpunga kwa namna gani kwenye mziki wangu. Kwa sababu mimi nafikiri ni moja kati ya artist ambao let's say wanapata shows nyingi sana na wananufaika kupitia mziki wanaotoa. Ama nikikwambia sijatulia Dar es Salaam almost miezi miwili. Na tupo artist ambao tunajuana kwamba hawa ni artist wa namna hii, tupo kabisa tunafahamiana. Lakini nikisema kwamba sipo kwenye record label, mimi nina studio yangu. Nafikiri ukienda kwenye Instagram yangu utaona, lakini inaitwa Smart Sound. Sijaanza kuifanyia promotion kwa sababu nilikuwa na nini kidogo.
Okay.
Na mimi na mpango wa kuanzisha pia nini record label yangu. Doesn't mean kwamba nikiwa kuna wasanii wapo kwenye record label kubwa sana. Lakini ukiuvua ule mwamvuli wa record label, ilo jua atakalopigwa kwa sababu ya kipaji alichonacho ni hafifu, sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi siamini kuwa kwenye record label. Kuna wasanii wapo kwenye record label kubwa tu na hawafanyi vizuri. Na they just keep pushing them kinoma noma. Lakini bado hawafanyi vizuri. Sina uwezo kuwataja na nini siwezi. Lakini haimaanishi kuwa kwenye record label unafanya vizuri au kutokuwa kwenye record label unafanya vizuri. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Teddy aliwahi kusema siku moja kwamba ku keep good music ndo kuna kuweka we artist to survive. Uwe kwenye normal situation. Na msemo wa Baisa anakuambia sitaki kuwa high sana au chini sana. Let me be normal.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo inawezekana mimi nafasi niliyopo ndio Mungu anapenda niwepo. Kwamba nikienda juu sana naweza nikaporomoka chini sana au nikawa chini sana nikachukuliwa no chini sana. Better nikae katikati ambapo tai anaweza kapaa kidogo na nikawa respected hivyo.
Sawa, hapo umeweza kugusia kuhusiana na record label yako mwenyewe ambayo tayari umesema umeshafungua, lakini Haijaanza kufanya kazi rasmi.
Haijaanza kufanya. Nafikiri baada after one week ndo nitaiachia rasmi. Nakupa tu exclusive. Inaitwa MTM.
MTM.
More Than Music.
Okay.
Stamina amefanya kazi pale kwenye albamu yake hii inayotoka.
Yes.
Pima Wengi amefanya pale. Though hazijaweza kuwa rasmi. Nafikiri zitakapokuwa release na mambo yote yatakuwa wazi.
Sawa. Bana, umefanya game kwa muda mrefu sana, lakini kolabo za nje ya Tanzania, why hatujamuona hapo Mo Music?
Sijaachia EP wala album.
Okay.
Nina package nyingi sana ndani ya kutosha tu. Though haimaanishi kwamba kufanya collabo, international collabo ndio kwamba wewe ndio unahitaji kwenda international sana. Hivi mtu akitoka let's say mtu akitoka Kenya kuja kufanya collabo na Mo Music, yeye amefanya international? Au ni sisi tu tukienda nje kufanya ndio sisi tunakutoka international? Hiyo kitu ndo waga siwaga sielewi kwamba mimi nimekuja hapa, nimekuja, let's say ingekuwa ni Zambia hii Zanzibar.
Hilo swali lina utata.
Mimi nimetoka huko nikaja huko nikafanya na Mami Baby. Labda mimi Mami Baby mimi nimefanya international au yani sielewi hapo. Hebu tutaitafutia kitu kidogo cha Tutaitafutia time kuiangalia hiyo.
Yeah, sure.
Lakini nyimbo tunazo nyingi na nafikiri umeona nimeachia nyimbo mbili. Hiyo nilikuwa sitaki niziachie. Eva na my God. Nyimbo ni nyingi mpaka.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nimeachia hizo nyimbo kama audio tu ili kwamba mtu ambaye huu mwaka usiisha hajanisikia. And then from nafikiri wiki moja au moja na nusu ndo either tuta release EP au tutaanza kurelease video za hizo nyimbo zote tulizoachia na kuanza kupush. Kwa sababu nilikuwa kwenye tours kubwa, kwa sikuweza ku release nyimbo alafu niko mkoani. Kwa ilibidi ni stick kwanza, alafu ndo nianze kufanya kwa urasmi wake.
Sawa, tukiacha record label, maybe mipango sasa.
Kwanza nina studio, sina kistudio. I have a studio. So inabidi nijipange niwe na studio kubwa, studio nzuri. Ambayo sitahangaika kutaka kwa sababu haina producer. Nikihitaji Maneke aje nafanya naye, nikihitaji sijui Touch aje atakuja nafanya naye. Umeona, na vitu kama hivyo.
Sawa.
Lakini nategemea pia kwenye hiyo record label ambayo ni MTM More Than Music. Kuna watu moja, kuna mtu nimekuja naye. Hopefully ndo tunafanya naye show hiyo Jumamosi.
Okay.
Anaitwa Big Mami. Anafanya vizuri huku. Kwa hiyo
Anafanya vizuri. Tulikuwa naye wiki iliyopita nadhani, tulipiga na story nyingi sana.
Kwa hiyo hopefully ni moja kati ya mtu ambaye anafanya vizuri huku. Na ndio maana nimemchagua hata kwenye show yangu ya Jumamosi Awepo.
Awepo. Sawa, hapo ulisema kuhusiana na kujiswitch katika nyimbo yako ya Sunday, yani sasa hivi tunaona artists wengi wanajiswitch katika miziki ambayo ama piano, sijui singeli, kwa kweli bado hatujaona. Na kwa upande wako hapo mwanzo ulisema kwamba ni right kufanya hivyo, lakini wengine huwa wanabeza. Maybe ungetupa hapo kidogo ufafanuzi. Watu kufanya mapiano sijui nini, wengine wanabeza miziki ya nchi nyingine wanaifanya wa Tanzania. Wewe unaiongeleaje?
Ama piano ni muziki mzuri sana, mzuri tu. Na nafikiri hata Mami Baby amefanya, mama amefanya pia.
Amekuja kuli introduce hapa.
Ni muziki mzuri na zingine zipo pale. Ni muziki mzuri. Lakini mimi siwezi kufanya.
Why?
Personal.
Why?
Umeona? Hata ingekuja hata Singeli. Singeli naweza kufanya. Kwa sababu ni muziki ambao ni originate, ni origin yetu. Umeona, kwa sababu mapiano ni muziki wa South Africa, ni culture yao. Tunafuata culture yao, yani tuko ndani kwetu, badala ya kucheza harusi yetu, mwali wetu tunamcheza sisi wetu. Yupo ndani kwetu, alafu unasikia sherehe kwa mwingine, unamwacha mwali wako ndani, unaenda kucheza mwali wa mwingine. Nafikiri sijakataa kwamba ni muziki mbaya, ni muziki mzuri, lakini personal mimi kama Mo Music sifikirii kufanya.
Sawa, Mo Music ni artist ambaye umekuwa unaandika sana. Yaani tukizungumzia artist ambao wanachora, hatuwezi kumwacha kumtaja Mo Music. Na artist wengi wa aina hii wameshawahi kuplay part katika ngoma za wasanii wengine, lakini hawakupewa credit. Wasanii wengi sana nishaona wanaongelea hicho kitu. Kwa upande wako imeshawahi kutokea kitu kaa hichi?
Nimefanya kazi nyingi sana. Ndio maana nikikwambia kusema kwamba niko kimya, niko nini nafanyaje? Nimefanya nyingi tu. Umeona Zimbabwe Roma nimefanya mimi. Ndio hujaona sauti zangu zimepita mara chache sana. Umeona? Nimefanya anyway, sitaki kusema sana. Lakini sisikia nikisema nini? Kuna kwenye albamu ya Stamina nimefanya, zitatoka hapo. Kuna nyimbo zilizotoka.
Za artists wengine. Nafikiri hiyo kutokutoa credit ndo huwa ina nani sana, lakini mimi siumii kwa sababu haujachukua material kichwani kwangu, yapo kichwani kwangu, huwezi kuwaiba.
Yeah, sure.
Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Sawa, Zanzibar sasa hivi tuzungumzie kwa uchache, tumekuja kufanya nini Zanzibar?
Kwanza Zanzibar ni nzuri. Such nimeenjoy, nimeshukuru mapokezi ya Stone Town Records, nimeshukuru mapokezi ya Big Mami na watu wengine wote, Faiza, shout out to you. Umeona bwana, na watu wote ambao wamenipokea. Ni jambo zuri kwamba unakuja sehemu unapokelewa vizuri, ni tofauti na mtu mwingine ambavyo anakuja na kupokelewa kwa tofauti. Lakini nimekuja hapa, nilikuwa na show wiki iliyopita, lakini nikabidi ni stick hapa kwa sababu sijafanya show tangu mwaka 2015.
Okay.
Of course, yeah.
Before. Miaka 6 sasa hivi.
Kwa hiyo nimebidi nifanye maandalizi ya kazi hapa. Nitakuwa Amani kwa Mama Frank. Kwa kapo itafanya kwa shilingi 5,000. Ili tu kwa sababu ni mziki wa mapenzi na nashukuru kwa artist hapa wametoa support kubwa sana. So kutakuwa na artist kibao, dancers na nini. Yeah, vitu kama hizo.
Sawa, ni jambo zuri sana. Ibana, timu yetu imeenda kidogo hapa, tuna mambo mengi sana ya kuweza kuongea naye Mo Music, lakini maybe cha mwisho bana cha kuambia Wazanzibari Mo Music ili tufunge huu mjadala siku nzima ya leo.
Kwanza nishukuru sana kwa kupata fursa kwenye Zenj FM. Maana hapa pamekuwa nyumbani sasa.
Of course. Bila shaka.
Kwa shout out, of course. Nishukuru sana kwa ndugu zangu wote wa Zanzibar na vitu kama hizo. Naomba sana uhudhurie kwenye show yangu ya kesho kuanzia saa 2 mpaka jogoo wa wike. Shout out sana kwa rais wa wasanii, au sio?
Lucky.
Of course, kwa mapokezi na nini.
Mheshimiwa.
Wherever you are, shout out to you. Yeah, hivyo.
Sawa, bana, sisi tukushukuru sana Mo Music, karibu tena Zenj FM, nyumbani unakaribishwa, umeona ipo hivyo. Bana, tumeweza kupiga naye mastori mengi sana Mo Music, umeona, na tumeweza kufahamu vitu kadha wa kadha kutoka kwake. Miongoni mwa ngoma ambayo imetoka 2020 hapo ya Mo Music ambayo tumekuwa tunaizungumzia hapa ya Sunday hii hapa, tuna enjoy nayo. Tutarudi hapa kipande cha baadaye baadaye.
More music, more music.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.